Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, kitu ambacho kimetokea kwa msanii anayekwenda kwa jina la Harmonize Konde Boy Jeshi ni kwamba bwana Harmonize ameshawahi, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba alishawahi kuingia katika matatizo na mmoja kati ya msanii kutoka pande za Kenya, yeye ni producer anayefahamika kwa jina la Magix Enga, ambapo walisema kwamba amesample beat yake ya wimbo wa Uno. Sasa hicho kitu ni kama vile kimejirudia, hii ikiwa ni kama vile mara ya tatu, kwa sababu ukitazama kuna nyimbo nyingine ambazo pia vile vile amesample au amepita na melody ambazo za wasanii kama vile wakina Pepe Kalle na wengine kibao katika albamu yake mpya ya Afro East. Pia ni kwamba moja kati ya nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la I Miss You, wimbo ule bwana ni kwamba wamesema inasemekana kwamba kuna tetesi ambazo zimesambaa baada tu ya Harmonize kutoa albamu yake hiyo mpya ya Afro East. Ni kwamba bwana mule ndani huo wimbo wa I Miss You ni wimbo ambao ameusample beat, yani beat ambayo imetumika katika wimbo ule wa I Miss You ni beat ya wasanii fulani hivi wawili ambao wenyewe wanatokea pande za Morogoro wanaofahamika kwa jina la Nego. Wimbo wao unaitwa Kibanio. Sasa ni kwamba Harmonize amepata hayo maneno au shutuma ambazo zinasemekana kwamba beat ya wimbo huo wa I Miss You umetumia wimbo huo wa Harmonize wa I Miss You umetumia beat ya wasanii hao wawili kutoka pande za Morogoro. Wimbo wao unaitwa Kibanio, beat zinafanana. So ni kwamba vijana hao wanaofahamika kwa jina la Nego ni kwamba wametoa kitu ambacho wanachokijisikia, ni kitu ambacho kimehappen kuhusiana na beat hiyo kuwa sampled na Harmonize, yani beat yao hiyo ya wimbo wao wa Kibanio kuwa sampled katika beat na kutumika katika wimbo wa I Miss You wa Harmonize. Ni kwamba wenyewe walichukua nafasi na kudondosha posti katika ukurasa wao wa Instagram, ambapo posti hiyo bwana ilikuwa ni posti ambayo haikuwa kwamba ya kumlaumu au kumshutumu kabisa Harmonize, bali tu ilikuwa ni posti fulani hivi ambayo ilikuwa ni posti nzuri, haikuwa mbaya, lakini tu walizungumza jinsi gani wanavyojisikia baada ya Harmonize kutumia wimbo huo. Na kitu ambacho kilichofanyika ni kwamba wimbo huo wa Kibanio huo umetoka audio, lakini baada tu ya beat yao kuwa kutumika katika wimbo wa Harmonize, basi wakawa wamegairi na project nyingine ambazo zilikuwa zinafuata kuhusiana na wimbo huo wa Kibanio, kama vile walikuwa wanataka washuti video lakini wameamua wagaili. Kwa hiyo wamesema kwamba kuchukua na issue hiyo pia waliaddress pia kupitia ukurasa wao wa Instagram na kuandika kwamba ni kawaida sana kwa wasanii wachanga biti zao au melody kutumiwa na wasanii wakubwa, na hicho kitu waga ni cha kawaida na wala akichukuliwagi sana uzito. Lakini kwa upande wa wasanii wakubwa wao nyimbo zao kuchukuliwa na wasanii wachanga, hilo swala linakuwa ni zito sana. So kwa kutokana na hayo yaliyotokea, wasanii hao bwana kutoka pande za Morogoro Nego wameamua kwamba wasiendelee tena na project nyingine kufuatia wimbo huo wa Kibanio. Kwa hiyo kwa sababu beat yake imeshatumika katika wimbo wa I Miss You wa Harmonize. Lakini kabla ya hayo yote ni kwamba baada tu ya kuona kwamba baada tu ya album kuwa launched na nyimbo hiyo ya I Miss You kusikika, ndipo walipogundua kwamba beat yao imetumika katika wimbo huo, na wenyewe wakadondosha maoni yao katika ukurasa wao wa Instagram, ambapo waliandika kwamba neno kwa ajili ya mashabiki wa mziki wa Nego kuhusiana na beat ya wimbo wetu Kibanio kutumika katika I Miss You ya Harmonize. Walimtag hapo Harmonize. Ni beat moja iliyotumika ambayo ilitengenezwa na producer anayefahamika kwa jina la BLVCQ Beats, yani Black Beats Igbo 6, kupitia idea ya melody na gitaa yaliyopigwa ambao tulipiga sisi. Yani wenyewe Nego ndio walipiga idea ya beat hiyo ambayo imetumika katika wimbo wa Kibanio, ambao beat hiyo hiyo ndio imetumika katika wimbo wa I Miss You wa Harmonize ambao upo katika albamu mpya ya Afro East. Ni kwamba idea ya hiyo beat ilitoka kwao wao wasanii wawili kutoka pande za Morogoro wanaokwenda kwa jina la Nego. Ni kwamba idea ya beat hiyo ilitoka kwao, walikuwa wakipiga gitaa. Yani idea yetu na tulimpa kiasi anachokitaka kuridhia. Tatizo si la Harmonize, ni tatizo la producer. Wakamtagi pale huyo producer ambaye alikubali kurudiwa kutumika kwa biti hilo bila kukubaliana na sisi ama kututaarifu.
So hapa inaonyesha kabisa kwamba wenyewe hawakumlaumu kabisa Harmonize, bali ni kwamba wanamlaumu producer ambaye ameproduce beat hiyo ambao wao waliitengeneza kwa kupitia magitaa yao. Ideas zilikuwa inspired kutokana na magitaa ambao walikuwa wakipiga. Ni kwamba producer sasa yeye ndio kama vile design kama amewa double cross kwa kutumia beat ile ile tena kumpatia Harmonize kwa ajili ya kufanyia kazi yake ya wimbo huo wa I Miss You. Kwa hiyo wao moja kwa moja hawakudondosha lawama kwenda kwa Harmonize, bali wamedondosha lawama kwa mtu sahihi kabisa ambaye ni producer wa beat ile pale ambayo producer ndiye aliyegawa ile beat yao ambayo tayari walikuwa wameshaifanyia kazi ya kibanio. So ni kwamba kitu ambacho waliendelea kwa kusema kwamba ila sio tatizo tena, huenda sababu ya udogo wetu ndiyo maana linatukuta hili. Neno kwa producers na wasanii wengine ni kwamba kila mmoja aheshimu kilicho cha mwenzake, sababu kila mmoja ana safari na gunia la ndoto katika safari yake. Tumeamua kuzungumza sababu kuna watu hawajafurahishwa na ukimya wetu juu ya hili na kuhisi labda hatukuwa na husika juu ya biti hii husika. Wakaendelea kwa kuandika kwamba tumegundua kwamba mnapenda tusimame pale kwenye ukweli na katika hicho na katika kilicho chetu. Asanteni sana na tunawapenda sana na mno. Wakaweka pale emoji ya kopa na emoji ya shukrani. Ikiwa ujumbe huu utawafikia, pongezi kwako Harmonize kwa album ya Afro East na We Are Inspired. Pia asante sana kwa kupenda feelings zetu kiasi kwamba mpaka cha kutumia alama ya wimbo wetu katika album yako. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kwa posti hii hapa ambao wameidondosha hawa jamaa wanaofahamika kwa jina la Nego, wasanii kutoka pande za Moro, ni wasanii ambao wanakimbiza sana katika top 10, katika zile top 10 list au top 20 za kule za radio za pande hizo, mara nyingi sana huwaga wanashika namba moja. Kwa hiyo ni wasanii ambao wanakubalika sana, wana fan base kubwa sana, japokuwa kwa sasa hivi ni bado ipo katika mkoa huo mmoja, lakini ni wasanii ambao wanafanya vizuri na kazi zao tumezisikiliza ziko poa. Na kitu ambacho wameandika hapa sio kama vile walikuwa labda wanalaumu au wamemlaumu Harmonize wala kitu gani, lakini kwamba walikuwa tu wanatoa hisia zao, na hilo wameandika kabisa kwamba wameamua kuandika hivyo baada ya mashabiki wao kutamani kwamba kujua kwamba nini kinaendelea na hawakupendezwa kabisa na ukimya wao. Kwa hiyo ni kwamba hapo mwanzoni walikuwa wametulia kimya, lakini kutokana na shauku ya mashabiki na watu wengine wa wadau wao kutaka kujua hasa nini kinaendelea, maana baada ya kusikia beat ya wimbo wao imesikia katika wimbo wa Harmonize. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wakihitaji kufahamu, kwa hiyo ndio maana wakafunguka hivyo na wakumlaumu kabisa Harmonize, bali tu ni kwamba wenyewe pia ni fans wa Harmonize na wanakubali kazi anayofanya na vitu vingine kama hivyo, lakini sana sana ni kwamba wao wamedondosha lawama zao moja kwa moja kwa mtu ambaye amenyonga biti hiyo, yani nazungumzia producer ambaye walimtagi hapo, na pia vile vile yeye ndiye wamemdondoshea moja kwa moja lawama kutokana na kitu ambacho kimetokea. Ni kama vile design kama producer kama vile hakuwachukulia uzito sana, kutilia uzito swala hili kwa sababu beat ilikuwa ni ya hawa jamaa, lakini yeye producer akaigawa tena kwa Harmonize, ambapo Harmonize pia amefanya kitu kizuri sana katika beat hiyo kwa kudondosha wimbo mkali kabisa wa I Miss You ambao umetumika katika album yake ya Afro East. So ni kwamba kitu ambacho kimetokea ndo hivyo, ni kwamba vijana wametoa, wame explode, wame express feelings zao kuhusiana na issue nzima ambayo imetokea, lakini inaonyesha kabisa pia kwa upande mwingine hawajapendezwa kabisa na kitu ambacho kimetokea, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba labda kwa vile wao ni wasanii wachanga ndio maana producer ameamua kufanya hivyo bila kuwashirikisha, kwa sababu kwa kawaida kama wao wamelipia na vitu vingine kama hivyo ile beat, basi moja kwa moja at least hata producer angechukua majukumu ya kuwashirikisha na Kwamba bwana hii ngoma biti kuna mtu ameitamani na vitu vingine kama hivyo, basi ingekuwa ni poa sana, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kitakuwa kimewa disappoint. So hebu dondosha maoni yako katika comment section, unalizungumziaje swala hili la biti ya vijana au wasanii ambao ni upcoming artist wanaofahamika kwa jina la Nego ambao wimbo wao unaitwa Kibanio kutumika katika wimbo wa Harmonize wa I Miss You bila wao kuwa na taarifa, ikiwa ni producer yeye ndiye aliyefanya hayo mambo yote kutokea. Dondosha maoni yako katika comment section ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa mziki na Bongo Flava na drama zote ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Dondosha maoni yako, nitakuwa nikireplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako hii hapa, na pia vile vile hakikisha unatufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Mimi naitwa Drama, mimi naitwa Pablo Montana. That's your drama boy right here. I'm out.